Asante sana ndugu zangu wana Pangani Mashariki, bonge diwani CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wazee wangu, mama zangu na vijana wenzangu na wana CCM na wajumbe wa mkutano huu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachotaka kusema, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi. Kwa dhati ya moyo nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru wazee wangu na Chama cha Mapinduzi, kwanza kwa kunilea na kunikuza katika uongozi. Mimi nilipomaliza masomo yangu, CCM oye! Haya sio mapenzi, ni mahaba. Tena mahaba yenyewe ni mwe. Asante sana dada yangu. Lakini kubwa ambalo nilipomaliza masomo yangu mimi, malengo yangu nikasema sitoenda kufanya kazi kwa popote, ninarudi nyumbani kwa ajili ya kuisemea na kuitetea jamii yangu. Haikuwa rahisi kwa kipindi kile. Ili uwe kiongozi, ilifika dhana lazima uwe na pesa. Sikumbuki kama niliwahi kutoa pesa.
Hujatoa baba.
Nilipa uneki kanipa ubunge, kateuliwa naibu waziri, kanipa ubunge, nikaja kuwa waziri.
sana,
Nini maana yake? Mmenilea, mmenitunza, mmenikuza.
Kweli.
Sina maneno matamu zaidi ya kusema asanteni sana.
Asante baba.
Dhamira yangu na nia yangu ilikuwa ni kwa ajili ya kuisemea na kuitetea wilaya yangu ya Pangani.
Kweli.
Nilikuwa na jambo kubwa la miaka mingi lililowatesa, lililowauzi, na binadamu siku zote ameumbwa na matamanio na wivu.
Kweli.
Mmeshuhudia wilaya za wenzetu jirani, ikiwemo wilaya ya Bagamoyo zilikuwa zikipiga hatua, ingawa zilikuwa ni wilaya kale kama wilaya ya Pangani. Niliomba ridhaa ya kwenda kuwasemea tuweze kupata barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Nilivyolianza jambo lile hakuna aliyeamini, lakini tulipiga hatua, tukapiga hadi magoti kuhakikisha tunaipigania hii wilaya. Leo tunaona barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Tumeona jitihada kubwa ambazo zinafanyika. Wazee wetu walililia muda mrefu, akina mzee Masomaso, akina Mlidupoli, lakini leo sisi tunaenda kuiona wajukuu zake ambao tunapigania hii kazi. Wazee wangu, nimekuja kusimama mbele yenu, mnipe ridhaa. Kazi kubwa ambayo tumeianza, twende tukaimalizie. Najua kabisa mama zangu ni watu wa kujituma, wazee wangu ni wa kujituma na vijana wenzangu. Leo mama zetu wanauza biashara hazikui, wakati mwingine anauza wali wake kilo moja hauishi. Nasema umerogwa, nasema haujarogwa, kwa sababu tu wateja wachache. Kukamilika kwa barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo, nini maana yake? Huu ni ufunguo utakaofungua wilaya yetu ya Pangani. Mabasi yanayotoka Manyara, mabasi yanayotoka Arusha, mabasi yanayotoka Kilimanjaro, Mombasa, badala ya kupitia Mkata yatapitia hapa Pangani na watu watafanya shughuli. Na wewe unafanya shughuli ndogo ndogo, mama ntilie, muuza dagaa, chochote ambacho utakachokifanya, kwa sababu kutokana na msukumo mkubwa na wingi wa watu, kila mmoja atafanya shughuli zake. Kwa hiyo wazee wangu na wana CCM na wajumbe wa mkutano huu, nimeomba ridhaa ili twende tukamalize kazi kubwa ambayo tumeianza. Nishukuru kwa nafasi hii ambayo nimeipata kwa chama changu na mheshimiwa diwani wenu. Tumefanya kazi kubwa hasa katika ile eneo la Pangani Mashariki.
Kweli.
Tushikamane. Wanasema kuana ni kuamini. Hapa tulikuwa na changamoto ya barabara zetu za lami, leo tuna barabara za lami. Tuna maeneo mengi na kazi kubwa ambazo tumeziona. Mungu anasema wa amma binimati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Zipo changamoto nyingi, mheshimiwa diwani wenu na mimi, Mungu akinipa ridhaa, tutaendelea kushikamana kuhakikisha tunazimaliza. Yapo baadhi ya maeneo tumefanya vizuri.
Lakini yapo baadhi ya maeneo bado tunahitaji nguvu na kuongeza nguvu zaidi ili kuhakikisha tunakwenda vizuri zaidi. Kwa mfano, kama nilivyozungumza, yapo maeneo wa mama na vijana wenzetu na wazee wanafanya shughuli, lakini mitaji yao imekuwa midogo. Leo tunashuhudia mikopo inatolewa, lakini kwa uchache, na baadhi hata hiyo mikopo mara nyingi imekuwa ikitoka kwa wenye sura, usipokuwa na sura hupati.
Sana hapo umesema hilo neno.
Mikopo imekuwa na masharti magumu.
Sana.
Leo unataka mkopo, unaambiwa upeleke hati ya nyumba.
Waipata Kibanda huna cha kukaa.
Kibanda huna hiyo hati.
Umepanga.
Unataka mkopo wa mama ntilie, fanya shughuli ndogo ndogo, unaambiwa uandike proposal. Mama Pangani Anajua proposal?
Wajuaje? Nani anajua proposal? Kusoma tujasoma.
Majanga. Tunajikuta mama zetu na vijana wenzetu wanaingia katika mikopo ya kausha damu.
Sana.
Leo nachukuliwa kitanda, nachukuliwa godoro, nachukuliwa kabati, unadhalilishwa utu wako. Yapo mambo makubwa magumu ambayo ndio tulijikita nayo kwa kipindi kile. Ni muda mwafaka twende tukajiwekeze katika haya maeneo muhimu sana. Eneo lingine, miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto sana ya elimu, tulikuwa hatufanyi vizuri. Leo kila kata tunaona tuna shule za sekondari. Kata Pangani Mashariki mna Muhembo, wazee wetu mmejiminya, tunaona namna mnavyowasomesha wadogo zetu. Leo ukienda katika vyuo vikuu tuna vijana wengi wa Pangani. Ukienda katika maveta wapo vijana wa Pangani, katika taasisi mbalimbali wapo katika wilaya ya Pangani. Nini maana yake? Vijana wamemaliza masomo lakini hawana ajira, wapo maskani. Nimefanya nafasi yangu kuwashika mkono, wapo katika baadhi ya maeneo. Niombe ridhaa, tuendelee kushikana ili kuweza kuvutana mkono. Wakifanikiwa wao, wamewasaidia wazazi wetu wa Pangani.
Sana.
Kwa hiyo hiyo ndio dhamira kubwa ambayo tunaiomba kuhakikisha kwamba twende kuisaidia wilaya yetu ya Pangani. Naamini na nitaendelea kuamini maendeleo ya Pangani yanaanza na mimi, maendeleo ya Pangani yanaanza na wewe, maendeleo ya Pangani yanaanza na sisi sote. Niendelea kusema, miaka ya nyuma niliwahi kusema naomba dhamana ya kuwa mbunge katika hili jimbo, kwa sababu sindano ndogo ndio inaoshona makoti. Sindano ambayo mliipa na mliiamini, leo sasa hivi imeshakuwa shazia.
Kweli.
Hatuendi tena kushona tu makoti, bali tutakwenda kushona, tutaenda kushona hadi maovaloli, kwa sababu mimi nimeshakuwa. Nashirikiana na kaka yangu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Naamini na muendelee kutuamini na mtuombee dua. Kizaa mtoto anafanya vizuri, kama mzazi jukumu lako ni kumwombea dua. Mmenipa nafasi na mwenzangu, mmeona kazi ambayo tunaifanya. Sisi ni binadamu, yapo wakati mwingine tunakosea. Binadamu ana sifa mbili, kukosea na kupatia. Kama kuna eneo ambalo tumekosea, basi tunaomba mtuwie radhi Lakini nia yetu ni njema kwa ajili ya kuisemea na kuitetea wilaya yetu ya Pangani.
sana.
Tuendelee kushikamana tuweze kuijenga wilaya yetu ya Pangani. Baada ya kusema hayo, mimi Juma Aweso ambaye ni kijana wenu, mtoto wenu, leo nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, nawaomba kura zenu zote. Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana.
Oh.
Haina maana kunyimana.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana.
Oh.
Haina maana kunyimana.
Sote ni CCM we.
Haina maana.
Oh.
Haina maana.
CCM